Sayansi ya movie inasema kwamba hapo zamani za kale katika kina cha bahari huko nchini Cameroon kulikuwa kuna samaki mkubwa aina ya nguva aliyekuwa anajulikana kama Nganda. Sasa huyu samaki nguva alikuwa anapatikana kwenye kina kirefu cha maji sana katika bahari nyeusi huko nchini Cameroon. Sasa huyu nguva aliishi katika maisha ya upweke sana na alikuwa anatamani kuishi kama binadamu. Kila wakati alikuwa anakuja ufukweni kwa mbali akiwaona binadamu jinsi wanavyocheza, wanavyofurahi na familia. Kwa hiyo hii hali ikamkuta kwamba anatamani kuwa na maisha kama yale ya wale binadamu. Sasa usiku moja, bala mwezi ikiwa imeandama, akaamua aende kwenye kina kirefu cha maji, huko ndani ya maji, huko chini ndani kabisa kwenye ufalme wa giza. Alipofika akamwita yule mungu wa kuzimu, Mbombo, Mbombo, nahitaji kuongea na wewe. Mbombo ndio jina alilolitumia kumwita yule mfalme wa kuzimu katika ile bahari nyeusi, bahari ya giza. Mara ghafla likatokea tetemeko kubwa sana mpaka Nganda akaanza kuogopa. Ghafla bwana Mbombo akatokea na kumuuliza, unahitaji nikusaidie nini wewe nguva mdogo? Nganda alijibu kwa uoga mkubwa sana, heshima kwako mfalme Mbombo, naomba unipe uwezo wa kuishi kama binadamu, nikaishi kule na binadamu. Vipi, unaweza kunisaidia? Mbombo alicheka sana mpaka mawimbi ya bahari yakaanza kutetemeka. Umeomba kitu kikubwa sana binti mdogo, lakini hakuna shida, nitakusaidia ila kwa masharti. Moyo wa Nganda ukaanza kudunda haraka haraka kwa woga. Ghafla macho ya Mbombo yakabadilika pale pale. Unaambiwa bibi alizidi kuogopa sana. Sauti kali ya Mbombo ikatoka ikiwa na mamlaka, nataka uniletee sadaka ya nafsi za wanaume 100 ambao ni binadamu. Nganda akajibu, sasa nitawezaje hayo? Mimi siwezi kuwaumiza binadamu. Mimi huwa sipendi viumbe dhaifu kama wewe. Kama unahitaji msaada basi ni lazima ukubali masharti ninayokuambia. Tafadhali mfalume wangu, ninaomba unibadilishie masharti. Ewe nguva mdogo, unaogopa nini? Nitakubadilisha, utakuwa mwanamke mrembo sana ulimwenguni, hujawahi kutokea kamwe. Utaenda kwenye ulimwengu wa binadamu. Sasa baada ya hapo utatumia urembo uliokuwa nao ili kuwavutia wanaume, na wakinasa katika mtego wa urembo wako, zile nafsi zao zitakuwa ni zangu mimi. Nganda aliogopa sana yale masharti, lakini kwa sababu tamaa ya kuwa binadamu ilikuwa kubwa zaidi, basi unaambiwa hakujali chochote yani. Akakubali. Mbombo akampongeza bibi kwa kukubali yale masharti. Mbombo akajibu, safi sana, una akili sana binti, ila kumbuka kama utavunja haya masharti basi utarudi na kugeuka kuwa nguva, na utakuwa nguva milele, kwani hautoweza tena kuwa binadamu. Pale pale Mbombo akainua mkono wake wa kulia na kumnyoshea binti. Ghafla binti akaanza kuhisi maumivu makali sana yaliyopenya kwenye viungo vyake vya mwilini. Akiwa ndani ya maji akahisi kwamba kama vile anakosa pumzi, yani ule uwezo wake wa kupata hewa akiwa ndani ya maji ukawa umeshapotea ghafla yani. Basi baada ya pale ikabidi apambane aogelee mpaka nchi kavu. Alishangaa sana baada ya kuona kwamba sasa hivi ana uwezo kutoka nje ya maji na kupumua kama binadamu. Na pia alipoangalia chini akashangaa kuona kwamba ule mkia umepotea na amekuwa na miguu ya binadamu iliyokuwa na mvuto wa kipekee. Da, unaambia bibi alifurahi sana kuona vile. Akaelekea moja kwa moja mpaka ufukweni. Basi unaambiwa mrembo huyu baada ya pale akaona nguo fulani ambazo zimesahaulika, ikabidi azivae zile nguo. Na baada ya kuvaa zile nguo bwana, ikabidi aelekee mjini kwenda kupiga misere na kwenda kuanzisha maisha yake mapya akiwa kama binadamu. We patamu hapo. Lakini bibi amesahau kwamba ule mkataba alioingia na Mbombo ni amejiingiza kwenye matatizo makubwa sana bila yeye mwenyewe kufahamu. Unaambiwa bwana, siku zote bwana, hata kama uwe na shida kiasi gani, ila fanya ufanyavyo, maamuzi utakayoamua unatakiwa uyafikirie mara mbili mbili, kwani huenda sababu ya njaa au matatizo uliokuwa nayo ukajikuta unaingia sehemu ambayo ni mbaya sana, ambayo itakufanya uharibu maisha yako yote. Na huu ni kama mwanzo tu wa hii story ya kusisimua ya mapenzi ya huyu bibie Nganda ambaye ni samaki nguva aliyetamani kuwa binadamu. Basi unaambiwa Nganda alitembea mpaka Duala, jiji kubwa sana pale nchini Cameroon. Alikuwa muda wote na ushangaa ule mji jinsi ulivyokuwa mkubwa, na akashangaa binadamu wote wako bize tu yani. Kuna magari mengi sana yanapita, watu wanapiga kelele, na akashangaa kupata harufu ambazo hajawahi kuzisikia kabla. Yani kwake kila kitu kilikuwa ni kigeni, unaambiwa. Baada ya muda baadaye kagundua kwamba anachotakiwa ni kuwa na pesa na kitu kingine atafute pia sehemu ya kuishi. Yani bibi anashangaa maisha ya huku ni tofauti kabisa na yale maisha ya majini alipokuwa anaishi kabla. Sasa baada ya pale akakumbuka kwamba Mbombo alimwambia kwamba atumie ule uzuri aliokuwa nao ili awavutie wanaume. Kwa hiyo akaamua Kuwa kama wale watu ambao binadamu wanawaita malaya, lakini pia hakuwa na uelewa kwamba ni kwa nini wanawake wengine walikuwa wanaitwa malaya. Yeye alichukulia ni kitu cha kawaida, hakukielewa kiundani. Yeye kwa uelewa wake alijua kwamba labda ni wanawake ambao ni warembo sana, ambao walikuwa na mvuto na wanaume na walikuwa na wanaume wengi. Kwa hiyo akafikiria na yeye bora awe vile ili apite mule mule. Sasa hakujua kwamba ile issue ina madhara gani na ina changamoto gani. Sasa ilipofika usiku, ikabidi bibie naye asogee maeneo yale ili kuanza rasmi biashara yake. Je, unajua ni nini kitatokea? Okay, kwa leo ningependa tuishie hapa. Tukutane tena kesho mnapo majaliwa katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii nzuri ya binti wa baharini, inamaanisha nguva ambaye alitamani kuwa binadamu. Mimi naitwa King Rhino MC Seba na ndio storyteller wako. Asante kwa kuangalia.